Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha AfyaKona, lengo zaidi kukujulisha mambo anuwai kuhusiana na masuala ya afya. Kwa siku ya leo tunakutana na Anastazia ambaye atatufahamisha mambo mengi kuhusiana na umuhimu wa kumnyonyesha mtoto miezi 6 ya mwanzo bila kumpa kitu chochote kile ikiwemo maji. Anastazia yeye atatupitisha katika safari yake ya mimba, lakini pia vile vile alivyojifungua na namna ambavyo anaweza kumnyonyesha mtoto wake. Lakini kitu pekee kwa Anastazia ni namna ambavyo ameweza kuhifadhi maziwa mengi zaidi ambayo amekuwa akiyakamua kwa ajili ya mtoto wake. Lakini wataalamu wa afya wanatushauri kwamba siku 1000 za mwanzo za mtoto, ikimaanisha kwamba tangu mimba inatungwa mpaka mtoto anafikisha umri wa miaka 2, ni kipindi ambacho unatakiwa kukifuatilia zaidi ili mtoto awe na afya bora, awe na uwezo mkubwa wa kufikiri na vitu vingine vingi zaidi. Anastazia, habari yako?
Nzuri.
Anastazia, hem tuambie kwamba jina lako, unaishi wapi, lakini pia vile vile kazi yako ni nini?
Mi naitwa Anastazia Muro, ni mwanasheria, ni wakili na nimeajiriwa kama meneja programu katika chama cha wanasheria Tanganyika Law Society.
Sawa. Anastazia, stori yako kubwa ambayo imekuwa ikizunguka mtandaoni ni kuhusiana na namna ambavyo umehifadhi maziwa mengi zaidi. Lakini sasa sisi tunataka kufahamu kwanza ni namna gani ambavyo ulijiandaa katika suala hilo mpaka ulivyojifungua na namna gani ambavyo ulianza kumnyonyesha mtoto wako.
Okay, kwanza kabisa huyu mtoto ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nilivyokuwa mjamzito nilikuwa kidogo ninaingia sana kwenye mitandao, kwenye YouTube, kwenye Instagram kuangalia jinsi ya kulea mtoto, uzazi inakuwaje, ujauzito unakuwaje. Kwa hiyo katika kusearch na kuangalia nikakutana na jinsi sasa ya watu wanavyokamua, watu wanavyohifadhi maziwa. Kwa hiyo na mimi nikaanza kujifunza taratibu kwamba ninatakiwa nile vitu gani, ninatakiwa nifanye nini, mtoto anatakiwa anyonyeshwe kwa muda gani, anyonyeshwaje. Kwa hiyo nilijiandaa kabla sijajifungua kwamba nilijua kwamba kuna kazi inakuja mbele yangu na nikaona kwamba serikali na tukienda kliniki tunafundishwa kabisa watoto wanatakiwa wanyonyeshwe miezi 6. Sasa nikawa nawaza kazini natakiwa niende baada ya miezi 3. Kwa hiyo nikawa najiandaa kwa kusoma na kufuatilia mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Sasa hem tuambie huko kujiandaa huko ulikuwa unafanya vitu gani hasa?
Sana sana katika kujiandaa nilikuwa nasoma vyakula na pia kuna vyakula ambavyo nilijua natakiwa nianze kuvila mapema, mfano unga wa mbegu za maboga. Nilivyofikisha miezi 7 nikaanza kuweka kwenye chakula changu, kwenye uji, kwenye mboga, kwa sababu ni kwamba una zinki nyingi ambayo zinki inasaidia kupata maziwa mengi. Hicho ni kitu cha kwanza. Na pia niliandaa vifaa vya kukamulia na kuhifadhi, kwa sababu katika kukamulia unatakiwa uwe na pampu ya kukamua, uwe na vile vifungashio, uwe na vichupa. Kwa hiyo niliandaa vifaa na kuandaa mwili wangu na knowledge, sasa nitafanyaje na nitahifadhi vipi.
Sasa hem tuambie sasa baada tu ya kujifungua, kwa sababu wanasema kwamba mama akijiandaa siku ya kwanza baada ya kujifungua maziwa yanakuwa hayawi meupe, yanakuwa ya njano. Wewe hali ilikuwaje na ulianza kunyonyesha muda gani baada ya kujifungua?
Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni uzazi wangu wa kwanza, kwa hiyo ni mtoto alikuwa mkubwa, nilijifungua kwa operation. Na wanasemaga kwamba mtu anayejifungua kwa operation, kwa upasuaji, maziwa kidogo yanachelewa kutoka. Kwa hiyo mimi nilijifungua leo, kesho yake maziwa ndo yakaanza kutoka kidogo sana. Lakini kwa wale watu ambao walikuwa wananisaidia wakawa bado wanani encourage. Mimi mwenyewe kidogo nilikata tamaa, wakaniambia maziwa tu yatatoka, mwili wako bado haujajiweka tayari kwa sababu umefanyiwa upasuaji. Kwa hiyo siku ya pili mchana ndo yakaanza kutoka yale ya njano. Yale ndo nikaanza sasa kumnyonyesha, na daktari aliniambia haya ni maziwa ya muhimu sana kwa mtoto. Kwa hiyo nikaanza kumnyonyesha na sikuanza kukamua hapo hapo. Ukizingatia nilikuwa na kidonda cha operation na bado nilikuwa naumwa. Kwa hiyo hiyo nilikuwa tu ni kumlea mtoto na kupumzika kwanza.
Lakini wakati wa unyonyeshaji wa siku za mwanzo kuna ile chuchu kuchubuka, wewe kwa upande wako hali ilikuwaje?
Chuchu moja ya upande huu wa kushoto ilichubuka ikawa inauma sana. Yaani mpaka nikawa nashindwa kumnyonyesha. Hii ya upande wa kulia ndo yakawa maziwa pia ni machache. Lakini sasa nikawa najitahidi, na kuna kitu nilisoma kwenye mtandao ambacho sikukiamini ila niliamini baada ya kuja kupractice. Walisema kwamba maziwa yenyewe ni dawa. Kama chuchu imechubuka ukipaka yale maziwa inapona. Kwa hiyo nikawa namnyonyesha hivyo hivyo, najitahidi kumnyonyesha na yale maumivu, afu napaka yale maziwa. Kwa hiyo baada ya siku chache tu nilipona na nikawa nanyonyesha tu vizuri.
Sawa, hem tuambie sasa baada ya hapo ni lini hasa ulianza kukamua ya maziwa?
Nilianza kukamua maziwa ya kuhifadhi baada ya mtoto alivyofikisha siku 40. Alivyofikisha siku 40 na mimi kidogo nikawa nimeshapona, maumivu ya operation ya upasuaji yameisha, nimeshampeleka kliniki, ameshachoma ile sindano yake ya kwanza. Hapo sasa ndo nikapata nguvu nikaanza kukamua maziwa ya kuhifadhi.
Kwa mara ya kwanza ulianzaje? Labda ni kwamba maziwa yalikuwa yanakuwa mengi kiasi kwamba unapata ya kukamua, au kwa siku ya kwanza ulikamua chupa ngapi? Kwa sababu na unazihifadhi vipi?
Kwa mara ya kwanza nadhani kuna tofauti sana mtoto anavyonyonya na jinsi ya kukamua, kwa sababu kabla sijaanza kukamua maziwa yalikuwa mengi mpaka yanamzidi mtoto, yaani mpaka inabidi sasa tuweke vitambaa, tuweke nini, tuchukue zile pads, tuweke ili yani yanachafua, yani anakuwa mtoto hawezi kuyamaliza. Lakini cha kushangaza ile siku naanza kukamua yalikuwa yani hayatoki. Kwanza nilisikia maumivu, nikapata tu tuseme mils 60, kile kichupa kikafika nusu kwa siku ya kwanza. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimejisoma kwenye mitandao na nikaona ni kwamba wanasema kukamua maziwa ya kuhifadhi unatakiwa wewe mwenyewe uwe una determination kwamba mimi nataka nifanye, kwamba jinsi unavyokamua ndo maziwa yanatoka. Kwa hiyo siku za mwanzo, niwe mkweli, nilipata hiyo changamoto, yakawa hayatoki, lakini siku ya pili yakatoka mils 100, 200, mpaka sasa nikawa nafikisha hata lita 1 kasoro kwa siku moja.
Hem niambie mpaka sasa hivi umehifadhi maziwa chupa ngapi? Ile maize ndio mnaita chupa na inatakiwa iwe na ujazo gani?
Vile vifungashio ambavyo ninaviweka vina mils 200. Kwa hiyo mimi nilihifadhi, nikahifadhi zikafika mils 200, zikawa vipakti 200. Vingine nikawa nampa. Kwa hiyo nikanunua tena vingine mils 200 nikawa naweka. Kwa hiyo kwa takribani nina kama lita ndoo kubwa hizi mbili, tuseme lita 40 na za maziwa ya mtoto kwa sasa.
Sawa. Na tunaona kwamba unakaribia kwenda kazini na kama ulivyosema kwamba utaanza kazi. Je, kwa hiki kipindi ambacho utakuwa kazini, utakuwa unaendelea na ukamuaji na uhifadhi wake utakuwa ni wa namna gani?
Kwanza uhifadhi wa maziwa haya ya kukamua kwa ajili ya mtoto yanatakiwa kama ni kwenye friji ya kawaida hayajaganda, yasikae zaidi. Inategemea kama friji yako inazimazima, yani yasikae zaidi ya siku 3. Lakini kama utaweza kuyagandisha, kwa sababu mimi maziwa haya nayo yakamua na yagandisha kwenye freezer, yanaweza kukaa hadi miezi 6. Wengine wanasema mpaka mwaka ukisoma kwenye mitandao. Kwa hiyo haya maziwa ni mengi, ukizingatia ni lita zaidi ya 40, nimeyahifadhi, nimeyagandisha kwenye freezer. Kwa hiyo ninachofanya sasa nikiwa naenda kazini jioni kabla sijaenda kulala, nachukua zile meals ambazo najua mtoto kesho atazitumia, naziweka juu kwenye friji. Kwa hiyo asubuhi nikiamka nakuta yameshayayuka, naweka kwenye vichupa vyake ambavyo ninahakikisha ni visafi, mimi mwenyewe nimevisafisha, ndo namwachia dada yakiwa kwenye vichupa. Kwa hiyo sasa dada ile mtoto akitaka kunywa, yeye atachukua maji ya moto ambayo yako kwenye chupa ya chai, atayadumbukiza yale maziwa kwenye bakuli, yatachemka, yatapata moto yakiwa kwenye chupa, lakini hayachemshwi, hayatakiwi kuchemshwa. Yanapata tu ule uvuguvugu ambao nimeshawafundisha ni uvuguvugu kiasi gani. Hayatakiwi yatofautiane na maziwa ya mama kwa sababu mtoto atakataa, ataona sio yale niliyoyazoea. Kwa hiyo akishapata ule uvuguvugu ndo anampa mtoto. Kwa hiyo sasa kitu nilichokifanya huu mwezi mmoja kabla sijaanza kwenda ofisini, nimeanza kufanya hayo mazoezi, kumfanyia dada mazoezi na kumwandaa mtoto. Kwa hiyo kuna wakati nyumbani nakuwa simnyonyeshi, tunamwekea hayo maziwa. Kwa hiyo na yeye amesha master, anakunywa tu vizuri bila shida yoyote.
Na utakapoanza kwenda kazini sasa, utakuwa unakamua vipi na unahifadhi vipi mpaka yafike nyumbani?
Kwa hizi miezi mitatu ya mwanzo, kwenda kazini ni nusu siku. Tunaenda kazini tunatoka saa 6 au saa 7. Kwa hiyo nikiwa naondoka asubuhi, lazima niamke asubuhi nikamue niyapunguze yale maziwa yangu, afu niende kazini. Kwa hiyo nikienda kazini nikiwa naondoka naacha nimemnyonyesha na nimeshakamua. Nikiwa kazini kule nitakula, nitakunywa chai, yatajaa. Kwa hiyo nikirudi tena nyumbani ndo nitakamua. Kwa hiyo hamna ulazima wa kukamua ukiwa ofisini.
Hem tuambie kwa upande wako, ni kiasi gani mtoto ambacho anakipata kwa siku na kiasi gani ambacho unaweza kuhifadhi?
Kwa sasa hivi mtoto jinsi anavyokuwa hamna ile ya kusema kwamba maximum ni kiasi hichi fulani, kwa sababu kila siku anakuwa, Anazidisha. Mfano kama alikuwa anakunywa mils 400, anakunywa 600, anakunywa 800, na baada ya muda ataweza akanywa mpaka hata 1000 kwa siku. Lakini kwa mimi nina uwezo wa kutoa hata lita nzima ya maziwa, huku bado mtoto ananyonya. Kwa hiyo nina uwezo wa kutoa maziwa ambayo yanamtosha mtoto na ya kuyahifadhi, ambao yani ninatoa maziwa ambayo mtoto wangu mwenyewe hawezi kuyamaliza. Ndio maana unaona hata yapo na mtoto bado ana afya na kilo ziko nyingi.
Sasa hebu tuambie sasa, kwa sababu maziwa yako tayari ni mengi na tunaona kuna wanawake wengi sana ambao wanahangaika mahospitalini huko ambapo mtoto amezaliwa mama amefariki, na kuna watoto wengine ni yatima kama hivyo, lakini pia vile vile kuna wale kina mama ambao wakizaa inachukua muda mrefu sana kuanza kupata maziwa. Kwa watoto wanalazimika kuanza kupewa maziwa mengine. Kwa upande wako labda kama unaweza kudonate au vyovyote vile.
Ya, kwa jinsi nilivyoangalia na nchi za wenzetu huko, nilivyokuwa nasoma, watu wana donate maziwa, wale ambao wana maziwa ambao mtoto hawezi kuyamaliza. Kwa hiyo hata mimi pia nimejaribu kuongea na watu tofauti tofauti na nafuatilia jinsi ambavyo naweza nikasaidia hata watoto wawili watatu ambao wana shida ya maziwa. Kwa hiyo sasa ni kufuata tu ile miongozo kwamba wakupime afya yako, wapime yale maziwa, waone kama ni mazuri kwa hao watoto. Lakini mimi nimesema niko tayari kudonate kwa hao watoto wengine ambao wamepata changamoto, mama zao labda wamepata changamoto moja au nyingine. Kwa hiyo naweza nikadonate kwa baadhi ya watoto wakapata maziwa.
Sawa. Lakini katika suala la unyonyeshaji ni of course ni issue ya kitaalamu zaidi. Katika suala la unyonyeshaji wanasema ili mama atoe maziwa mengi pia anatakiwa kuwa na kuna vitu fulani ambavyo vinatakiwa vi happen kwa mama na watu wanaomzunguka. Labda Mr. hayupo hapa, labda tungemuuliza. Lakini inaonekana kama anakupa sana amani ya moyo, ndio maana hivi vyote vina.
Yeah. Ya kwanza ili mama aweze kupata maziwa mengi, ni kweli kuna vitu ambavyo lazima vinaendana na, yani maziwa mbali na hormones ambazo watu wengine wanasema zinakuwepo, wengine wanakuwa na maziwa mengi, wengine machache. Lakini pia mazingira yanayomzunguka mama yanasababisha yule mama kupata maziwa mengi au kidogo. Mfano, vyakula anavyokula, anatakiwa ale vyakula vyenye virutubisho. Na sio lazima tu watu wamekariri labda mtu lazima anywe uji, anywe mtori. Anaweza akala dagaa, akala nyama, akala ugali. Lakini kitu kikubwa ambacho cha kwanza ili mtu apate maziwa mengi ya kutosha au mama apate maziwa mengi ya kutosha ni maji ya kunywa. Kwa sababu maziwa ni maji. Ukiangalia watu wengi wanapata changamoto kwa sababu unakuta mtu anakula sana chakula. Anaweza akanywa hata mtori tuseme chupa nzima au uji, lakini hanywi maji. Sasa unatakiwa kwa siku, mfano mimi kwa siku nilikuwa nakunywa lita 4 za maji mpaka 5 kwa siku. Na usiku pia naamka na kunywa maji sio chini ya lita 2. Yale ndo baadaye kwa ukijumlisha na vile virutubisho zile vyakula unavyokula ndo yanakuwa maziwa. Na katika kusoma kwangu ndo hivyo vitu nimekuja kukigundua kwamba watu wengi wanafeli kwa sababu wanakuwa hawanywi maji. Mtu anakuambia mbona mimi nakunywa sana mtori, mbona nakunywa supu, nakunywa uji, lakini unamuuliza maji unakunywa? Ah, mimi nakunywa tu glasi 2 za maji. Kwa hiyo cha kwanza mama ambaye anataka apate maziwa mengi lazima anywe maji ya kutosha. Yaani amekunywa maji kidogo ni lita 3.5 kwa siku. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ndo ale vyakula vyenye virutubisho vyote, kwa sababu mtoto yule anahitaji aina zote za vitamins kwenye mwili wake. Cha tatu, kuna vitu vingine kama unga wa mbegu za maboga. Unasaidia sana kwa sababu una zinki na zinki inasaidia mtu kupata maziwa mengi. Alafu kuna kitu kinaitwa uwatu. Ni kama mbegu zinasagwa, zinauzwa kwenye sokoni. Ni chungu lakini zile ukizichanganya na mbegu za maboga pamoja na pilipili manga, ukala na chakula chako na maji, yani huwezi ukakosa maziwa, utapata maziwa mengi sana ya kutosha. Kitu kingine, mama anayenyonyesha anatakiwa apate muda mrefu wa kupumzika, kwa sababu jinsi anavyopumzika na ile hormone ambayo inasababisha utoaji wa maziwa ndio inafanya kazi. Kwa hiyo sasa inatakiwa apate ushirikiano na wale watu ambao wanamzunguka. Mfano hichi kipindi cha mwanzo watoto kidogo wanakuwa wanasumbua, wanalia sana, wanakuwa wana gesi. Kwa hiyo watu wajitahidi mama apumzike. Mfano ameshamnyonyesha, watu wamsaidie kumbeba yule mtoto. Mama apate usingizi wa kutosha, alale. Akilala vile akipumzika, ni rahisi kupata maziwa. Mfano kama mimi nilikuwa nikishakula, nikishanyonyesha, na kunywa maji ya kutosha nalala. Nikiamka nakamua hata mils 400 zinatoka kwa sababu nimepumzika.
Kingine pia mama anayenyonyesha asipate msongo wa mawazo. Yaani asipate stress ambazo sio za muhimu. Kwa hiyo yule mama ambaye ananyonyesha ajitahidi kujiepusha na mazingira ambayo yatamletea msongo wa mawazo, na wale pia wanaomzunguka kama ni mume wake au ni mlezi mwenzie au ni dada au watu waliomzunguka wale wote wajitahidi sana kutompa mama stress ambazo sio za msingi sana kwake.
Na kitu kingine ambacho labda watu wangetaka kufahamu, labda ratiba yako ya milo ikoje tangu umejifungua, unakula kwa muda gani mpaka unaweza kupata maziwa ya kutosha licha ya maji ambayo umeshazungumza?
Okay, mimi ratiba yangu mfano asubuhi nikiamka, kitu cha kwanza ambacho ninakula nakunywa mchanganyiko wa unga wa mbegu za maboga ambao nilikuwa naweka vijiko 4 mpaka 6, naweka uwatu vijiko vidogo vile vya chai viwili, naweka na pilipili manga kijiko kimoja au viwili. Kwa hiyo nikichanganya ile na maji ya moto ya tangawizi unakuwa kama uji. Kwa hiyo nilikuwa sinywi uji ule wa mahindi, nakunywa uji ambao una uwatu, mbegu za maboga na pilipili manga. Nikishamaliza pale kunywa huo uji, kunywa huo mchanganyiko, nakamua maziwa. Yanatoka maziwa ya kutosha. Yakishatoka maziwa ya kutosha, nakunywa supu. Sana sana nilikuwa napenda kula supu ya samaki au ya kuku. Lakini kwa mtu yoyote anaweza akala vegetable, inategemea na mtu anapendelea. Anaweza akala supu ya nyama, inategemea na mazingira uliopo na vyakula vilivyoko. Supu ambayo unaweza ukachanganya viazi, ukachanganya ndizi na chochote ambacho hata maboga unaweza ukaweka. Kwa hiyo nikishakunywa vile supu na kunywa maji ya kutosha, napumzika, na kunywa maji, naendelea kumnyonyesha mtoto wangu. Mchana nitakula chakula cha kawaida. Inaweza ikawa ugali, inaweza ikawa wali, inaweza ikawa ndizi. Nikishamaliza kula na mboga za majani na matunda na kunywa maji ya kutosha, naendelea kumnyonyesha mtoto. Jioni nitakunywa tena ule mchanganyiko wa uwatu, ile jioni labda saa 11, pilipili manga na unga wa maboga, nitakamua tena maziwa. Yanaweza hapo yanatoka mengi, yanaweza katoka mils 500 hata 600. Kwa hiyo kwa siku naweza nikajikuta nimepata mils 800, mils 1000, 1200, inategemea na mtoto siku hiyo amenyonyaje pia. Kwa hiyo siku hiyo nakuwa nimefunga lita moja, lita moja na mils fulani, inakuwa ndo siku imeisha. Jioni sasa nitakula chakula cha kawaida kama ni ndizi, kama ni wali, lakini na maji. Na kikubwa sana kuna matunda mawili ambayo kila siku lazima nilikuwa ni yale. Nanasi pamoja na papai. Kwa sababu katika mitandao yote niliyopita nikisoma, walikuwa wanasema kwamba nanasi linasaidia sana kuongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha na papai. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mlo wangu lazima nile nanasi, nile papai. Kwa hiyo nikishakula hivyo, usiku ni kunyonyesha na kunywa maji, sili chakula kingine. Kidogo mitori na uji niliviepuka kidogo.
Kwa nini? Kwa nini uliepuka hivyo vitu?
Mimi katika kuangalia nilikuwa natamani nitoe maziwa lakini nisipate mwili mkubwa. Kwa sababu changamoto ya wasichana wengi au wamama wengi wanaogopa sana kunyonyesha, wanakwambia kunyonyesha kunahitaji ule. Na ili ule unakuwa mnene, na watu wengi sasa hivi kweli hawapendi kuwa na miili kupata kilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma naangalia vitu ambavyo nitamnyonyesha mtoto wangu, nitapata maziwa mengi lakini sitapata sana kilo nyingi. Kwa hiyo kama unavyoniona hapa sidhani kama ni kibonge sana, lakini nilikuwa nakula vile vitu ambavyo najua vina nutritions nyingi, tuseme virutubisho. Sinenepi sana lakini napata maziwa. Kwa hiyo hata mimi nawaambia tu wadada wenzangu ambao wanakuja kuwa na watoto, unaweza ukanyonyesha, ukapata maziwa, ukajaza friji lako bila kunenepa kwa kufuata haya niliyoyafanya, niliyoyasema.
Kitu kingine ambacho wadada wengi sana wanapambana nacho ni ishu ya maziwa. Wengi wanasema kwamba mimi sitaki kunyonyesha, maziwa yangu yatalala. Oh, sitaki kunyonyesha nitanenepa sana, sijui nitakuwa na tumbo. Unawaambiaje?
Hiyo ya tumbo naweza nikamwambia kwamba kuwa na tumbo ni vitu ambavyo unavila. Sasa unakuta mtu ananyonyesha anakula labda chapati 6, yani anakula wanga mwingi. Maziwa hayahitaji kula wanga mwingi, maziwa hayahitaji unywe labda mitori labda chupa 3 au ngapi. Kama nilivyosema, maji na virutubisho. Unaweza ukala ugali wako wa dagaa, unaweza ukala mboga za majani, ukala kisamfu, unga wa maboga ndio uwe wa kutosha, kwa sababu ule ukila hata kilo nzima hauongezi tumbo. Na upo tu, ni rahisi tu kuchukua hata nafaka zako kama huwezi kununua, ukanunua mbegu zako za maboga ukaenda kusaga. Uwatu upo, na uwatu wenyewe kwanza ukiwa unaunywa unapunguza mafuta mwilini. Kwa hiyo uwatu unafanya kazi mbili, unakusaidia wewe kupata maziwa na bado unakusaidia kupunguza mafuta kwenye mwili wako. Kwa hiyo mimi nimejaza friji lakini sina kitambi. Lakini friji langu limejaa na mtoto wangu ana kilo tu za kutosha. Hicho ni cha kwanza. Lakini wale wadada ambao wanasema kwamba kunyonyesha sijui kunaharibu maziwa, sio kweli. Mwisho wa siku sisi wanawake tumeumbwa, tumepewa maziwa ili tuwanyonyeshe watoto wetu. Kwa hiyo ni jinsi wewe labda wengine wanakosea jinsi ya kuyashika maziwa, jinsi ya kunyonyesha. Kwa hiyo wanatakiwa tu waingie kwenye mitandao au wakienda kliniki wahudhurie zile semina wanazopewa kwenye kliniki jinsi ya kunyonyesha. Wala maziwa hayaharibiki. Alafu mwisho wa siku hata ukikataa kumnyonyesha mtoto wako sasa hivi ukisema maziwa yanaharibika, tukifikisha wote miaka 50, 70, hamna mtu ambaye atakuwa na maziwa ya saa 6. Kwa hiyo umenyonyesha, haujanyonyesha, fainali uzeeni. Wote tutakuwa maziwa yetu yale yale. Kwa hiyo bora unyonyeshe mtoto wako, uwe na utengeneze uhusiano mzuri, bond. Mtoto wako awe na afya, asiugue mara kwa mara, sawa? Awe na IQ vizuri, hata akienda darasani anakuwa na akili nzuri. Ukizeeka uzeeni, mtoto wako atakuwa wewe ni mama, umemlea mtoto wako vizuri. Lakini sasa wewe utakataa kumnyonyesha mwanao, lakini at the end of the day tumekuwa wazee wote, maziwa yetu yamelala.
Kuhusiana na mchango wa mume wako katika hili ambalo umefanikiwa.
Mchango wa mume wangu ni mkubwa sana kwa sababu yeye kwanza ndo nikiwa mzazi na hata kama sio mzazi ndo baba wa familia. Anahakikisha anakula vizuri, anahakikisha analala vizuri, anahakikisha kwamba hanipi msongo wa mawazo, labda kuniletea mambo ambayo yataniletea mawazo. Ni mtu ambaye ananisaidia mimi kupumzika. Kama mfano usiku, yeye atambeba mtoto, ataniambia lala, pumzika, atanitia moyo katika kunyonyesha, ataniuliza ni vitu gani unataka, kama unga umeisha wa maboga yeye atatafuta. Kwa hiyo mume ana nafasi kubwa sana nyumbani kwa sababu yeye ataleta chakula, atahakikisha nimekula vizuri, atahakikisha sina mawazo, atahakikisha nimepumzika vya kutosha, atahakikisha kama nina maumivu fulani, dawa gani inatakiwa, ataenda kuleta hivyo. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana mume wangu kuhakikisha kwamba nimejaza hayo maziwa nilionayo. Yaani tuseme 50% yeye na yeye amezichangia mimi kuweza kutoa maziwa yote haya.
Okay, tunataka kufahamu sasa umuhimu wa haya maziwa.
Mimi niliamua kwa sababu ni mfanyakazi, lakini nikaamua kuhifadhi maziwa mengi kiasi hichi kwa sababu nimesoma na ninaelewa umuhimu wa maziwa ya mtoto. Maziwa ya mama kwa mtoto wake. Maziwa ya mama yanamsaidia mtoto kumjengea kinga ya mwili. Kwa hiyo mtoto kama utamnyonyesha vizuri, kuna magonjwa ambayo hawezi kuyapata, magonjwa nyemelezi, sijui mafua, nini, hawezi kumpata rahisi kama yule mtoto ambaye hanyonyi. Mfano kama mwanangu ninavyomnyonyesha vizuri, hata akianza tu dalili za mafua, nikimnyonyesha mafua yanaisha. Kwa hiyo huyu mtoto ana miezi 3 lakini hatujawahi kwenda hospitali, sijui anaumwa mafua, sijui anaumwa nini. Kwa sababu ananyonya vizuri. Kwa hiyo anamjengea mtoto kinga ya mwili, utamwepusha mtoto kuumwa magonjwa ya nyemelezi, magonjwa ya hapa na pale. Pia maziwa ya mama kwa mtoto yanamsaidia mtoto kuwa na uwezo mzuri wa akili, wanasema IQ. Tofauti na mtoto ambaye hajanyonya maziwa ya mtoto ya mama yake. Kwa hiyo mimi nilichojitahidi ni kwamba nilikuwa namnyonyesha mwanangu ili awe na IQ nzuri akinyonya yale maziwa ya mtoto ya kwangu. Na kingine, maziwa ya mama mtoto mama anavyomnyonyesha mtoto wake au maziwa ya mama yanaleta bond au uhusiano mzuri kati ya mama na mtoto wake. Vile unavyomnyonyesha mtoto wako anavyokuangalia, anakuwa anakusoma, anakuona huyu ni mama, anajenga upendo fulani, tofauti na mtoto ambaye anapewa tu maziwa ya kopo, mama yake hana muda, dada tu anampa. Kwa hiyo maziwa ya mama yana umuhimu huo pia. Hii hapa ndio mashine ninayotumia kukamulia maziwa. Ni manyu kwa sababu natumia nguvu mwenyewe kukamua. Lakini zipo za umeme, kuna ambao wanatumia za umeme na kuna ambao wanatumia mikono yao. Kwangu mimi nimeona urahisi ni kutumia hii ya manyu. Kwa hiyo nikishakamua maziwa yangu huwa naweka kwenye vifungashio hivi hapa, ambapo kifungashio kimoja kama mnavyoona kina mils 200. Hichi kifungashio nikishaweka maziwa huwa naweka namba. Naweka namba kwa sababu mtoto atakuwa anakunywa yale jinsi unavyokamua yale ya mwanzo. Kwa hiyo kama kuna namba 1 mpaka 10, mtoto ataanza kunywa namba 1. Sababu anasema maziwa ya mama huwa yanabadilika jinsi siku zinavyokwenda mbele. Kwa hiyo huwa naweka kwenye pakti na naweka namba. Nikishaweka namba, naweka kwenye friji, yanaganda kwenye freezer. Kwa hiyo sasa Yakitaka kutumika, yatawekwa kwenye bakuli au kikombe, yatawekwa kwenye friji yayayuke yenyewe bila kuyachemsha. Hayatakiwi yachemshwe, hayatakiwi yawekwe kwenye maji ya moto, yanatakiwa yayayuke yenyewe. Yakishayayuka yenyewe ndo yatawekwa kwenye chupa kama hii hapa ambayo ni ya mtoto anatumia kunyonya. Mfano huku kuna mils 120. Kwa hiyo utayamimina, utayaweka hivi, utaweka kwenye friji. Mtoto akitaka kunyonya, muda wa mtoto ambao anatakiwa kunyonya, dada atachukua tu maji au mtu ambaye anakaa na mtoto ya moto, ataweka kwenye bakuli, atadumbukiza hii chupa. Yapate uvuguvugu kama maziwa ya mama, yasichemke sana wala yasiwe ya baridi, kwa sababu mtoto anaweza akaumwa. Kwa hiyo anaweka, anakuwa anamimina kwenye mkono hivi, anasikilizia ule uvuguvugu. Akiona uvuguvugu umetosha, ndo anampa mtoto. Kikubwa ambacho nataka nisisitize katika zoezi hili ni usafi. Mama ambaye unakamua au umeamua kukamua, unatakiwa uwe msafi kuanzia hii mashine mpaka vifaa vyote vinavyotumika kumpa mtoto maziwa. Unatakiwa hii mashine uifungue vipande vyake vyote, ukishamaliza hiyo shughuli, vyote uvifungue kuisafisha. Na unaisafisha na maji ya moto na sabuni na kuisuuza vizuri. Ukishaisuuza vizuri unaiweka kwenye friji. Hivi vipakti ukishavitumia unavitupa, havitumiki tena. Na hii chupa mtoto akishakunywa maziwa inatakiwa ioshwe kwa maji ya moto vizuri na iwekwe kwenye friji. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuzingatia, na nawashauri kina mama au wadada wote ambao wanataka kuingia kwenye hili zoezi, uhakikishe wewe umeshayayusha maziwa yako umeweka kwenye vichupa. Kwa hiyo dada kazi yake inakuwa ni kuweka kwenye maji ya moto na kumpa mtoto. Usimwachie mtoto dada kufanya zoezi la kuchukua namba, anaweza kaanza kuzichanganya kunini. Kwa hiyo hakikisha vitu vingi unavifanya kwa maelekezo. Kama umesafiri ndo utamwambia chukua namba fulani, fanya hivi kama, lakini kama upo, kama unaenda kazini, hakikisha umeshayaweka yameshakuwa liquid hivi, ndo unamwachia dada.
Na katika kitu kingine labda cha kuongezea, labda tungependa kuona sasa namna ambavyo zoezi la ukamuaji linafanyika.
Zoezi la ukamuaji linavyofanyika, kwanza unatakiwa umeliacha titi lako limejaa maziwa. Kwa hiyo mimi ninachofanya, usiku mara nyingi mwanangu anamnyonyesha titi la kushoto. Mara nyingi kuanzia ikifika saa 5 ile usiku namnyonyesha ile. Ili la kulia naliacha ambalo ni rahisi kwangu kulikamua. Kwa hiyo asubuhi titi linakuwa limejaa maziwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba titi lako limejaa maziwa. Usisubiri mtoto ameshanyonya ameisha, ukija kukamua utaumia tu. Kwa hiyo ukishamaliza unaandaa maji yako ya moto, unatakiwa uwe na kitambaa safi, unaosha titi lako vizuri. Ukishaosha titi lako vizuri, unakuwa umeshaandaa hii mashine yako ambayo ni ya kukamulia, unakuwa umeiandaa vizuri kabisa. Mimi natumia hii ya manyu, wengine wanatumia za umeme. Kwa hiyo ukishaosha titi lako, unaiweka hapa, unaanza kukamua, unaanza kukamua. Unakamua, unapumzika kwa sababu sio kama bomba, hayatoki kama bomba, watu wasije wakakata tamaa. Unaweza ukakamua mili 30, ukasubiri kidogo, ukapiga story kidogo, ukafunika hivi. Hapo unafunika, unakaa, unaweza ukanywa maji, ukawa unakunywa maji yako au juisi, baadaye ukashika ukakamua. Lakini jinsi siku zinavyoenda, mimi na siku hizi naweza nikashika hivi nikakamua mpaka mwisho ikajaa hata viwili bila kupumzika.
Mpaka hapo mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Umeweza kufahamu mengi kuhusiana na umuhimu wa kunyonyesha, lakini ni namna gani ambavyo mama unapaswa kufanya kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua ili uweze kupata maziwa mengi zaidi. Wakili Anastazia ametufafanulia vizuri ni namna gani ambavyo ameweza kuhifadhi maziwa mtoto wake na nini ambacho amelenga hasa kwa familia yake. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na Harriet Makweta wa Mwananchi Digital.